Ni siku nyingine tena tunakutana kwa tafakari ya neno la Mungu. Ni kukaribishe tuweze kushirikishana hili neno la Mungu, na kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa nasi, ambaye amekuwa akitutajirisha kwa utajiri wake wa neno la Mungu, neno la Mungu ambayo ni taa ya miguu yetu. Na Mungu tena tunakuja kwako, tunakuomba uwe nasi, wabariki wale wote wanaosikiliza tafakari hii, waweze kunufaika kwa tafakari hiyo ikiwasaidia kukua katika imani na kukumbatia wewe daima. Lakini na sisi endelea kutubariki tunapotoa neno la Mungu hili na kulitafakarisha kwa watu. Wapendwa, niwakaribishe sasa kwa tafakari ya Dominika ya 31 ya mwaka B wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 2 mpaka ya 6. Nasoma. Musa aliwaambia makutano, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiliza basi Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati katika Agano la Kale, kama ilivyo Torati maana yake ni sheria. Hiki kitabu ukisoma kimejaa maelekezo, sheria mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia Waisraeli. Na leo tunaona maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anampatia Musa. Kimsingi alimwambia Musa awaambie makutano, yani wana wa Israeli, mambo ya msingi kabisa ambayo yanaongelea hasa juu ya upendo. Na kitu cha kwanza kabisa anasema wamche Bwana, wamche Bwana na wazishike amri zake zote zote, sheria zake ambazo alikuwa amewaamuru. Lakini kwamba kuwe na mwendelezo, sio kwamba kizazi hicho ndicho kishike sheria hizo tu. Ametumia maneno mazuri tena kwa msisitizo, kwa kurudia, anasema hivi: hizo sheria wazitii, wazishike, waziishi, wewe na mwanao na mwana wa mwanao. Maana yake wewe, mtoto wako na mjukuu wako. Au kwa maneno mengine ni kwamba hizi sheria za Mwenyezi Mungu wazirithishe vizazi vinavyokuja. Mungu hakutaka kwamba kizazi kile kimoja ndicho kifahamu hizi sheria, na ndiyo maana hata mstari wa mwisho sasa wenyewe unaongeza uzito, kwa sababu mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 6 unasema kwamba na maneno hayo nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Unajua kitu kiwa katika moyo wako, maana yake tayari kimesha kuwa sehemu ya maisha yako, sehemu ya mwili, akili na moyo wako. Kwa maana kwa kuzirishisha hizi sheria kutoka kizazi kimoja hadi kingine, wazishike daima, ziwe sehemu ya maisha yao. Sasa Anaendelea huyu Mungu kumwambia Musa, anasema ukizishika hizi amri zangu utafanikiwa na mtaongezeka kizazi chenu, mtakuwa na baraka kama Mungu alivyosema kwamba atakuja kuwapa nchi iliyojaa maziwa na asali. Basi kwa sababu umezishika hizo amri, unamtii Mwenyezi Mungu, na hiyo nchi iliyojaa maziwa na asali, maana yake ambapo ni nchi safi yenye mafanikio, nchi yenye amani, hapo sasa ndio mtaipata hiyo nchi, kwa sababu mmezitii sheria hizo za Mwenyezi Mungu. Halafu sasa anaendelea kusisitiza, anasema kwamba sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Najua Israeli walikuwa naamini katika Mungu mmoja, wale Wayahudi. Na kimsingi naweza nikasema dini zinazoamini katika Mungu mmoja kwa uelewa wangu mpaka dakika hii, hiyo dini ya Kiyahudi ambayo inaitwa kwa Kiingereza Judaism, yalikuwa ni dini ya Kiyahudi na wazi wanaamini hiyo. Lakini Wakristo wanaamini katika Mungu mmoja na Waislamu wanaamini katika Mungu mmoja. Na hizo dini tatu unajua zina uhusiano mkubwa. Ukristo una vitu umechukua kutoka kwa ile dini ya Kiyahudi ambayo ni Judaism. Lakini vile vile unajua na Uislamu na wenyewe kuna vitu ambavyo unaona vingine viko kwenye, unavikuta kwa mfano kwenye Biblia. Na ni wazi Waislamu wana uhusiano kwa namna moja au nyingine na Wayahudi. Sasa lakini sitaki kwenda kwenye historia. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba sote ni wana wa Ibrahim, yani Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo anasema kwamba Bwana Mungu ndiye mmoja. Kuhusu kumpenda, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nadhani hakuna kitu ambacho unaweza mtu akakipenda ukilinganisha na Mwenyezi Mungu hivi. Umpende kwa moyo wote, akili zote na nguvu zote, maana yake unakuwa umemnyanyua Mwenyezi Mungu. Halafu ndio nilichokwisha kusema kwamba hayo yote yaweke moyoni mwako. Sasa tunapotafakari hili somo linaloongelea upendo kwa Mungu na kuzishika amri za Mwenyezi Mungu, somo hili linataka kusema nini kwetu siku ya leo? Ni mengi tunaweza tukasema, lakini mimi nilitamani niseme haya. Kitu cha kwanza, hebu tuone amri za Mwenyezi Mungu, mfano hata kwa mfano amri 10 za Mwenyezi Mungu, au sheria mfano za kanisa, au hata serikalini. Unaweza kukuta kuna sheria fulani fulani tunawekewa na serikali zetu. Mimi ningependa kusema hivi, hebu tuwe na muono chanya kuhusiana na amri hizo, na hasa zile amri ambazo zinaonekana kama tusitende vibaya. Kwa mfano ninavyosema kwamba usimdhuru mtu, usiibe, usizini. Sasa kuna watu wengine wanasema kwamba bwana, hizo amri zimewekwa zinatunyima na uhuru. Lakini ukitafakari, ukijiangalia kwa makini, hata kwenye mila zetu, hata nyumbani, kwa mfano kwenye familia, unapoona mzazi anamwambia mtoto usishike moto, au usije ukatoka nje usiku, au hapo panatereza, usije ukaenda wakati wanadeki, mfano sakafu. Lengo la vitu hivyo ni kutusaidia tuweze kuishi kwa amani. Kwa sheria ukiziangalia kukiwa chanya, yani utafurahia. Chukua hata mfano kwa upande wa serikalini. Nakumbuka siku za nyuma tulikuwa Tanzania wengi hatujawa na uelewa wa kutosha juu ya kulipa kodi. Mtu anasema mfano mfanya biashara, kwa nini nilipe kodi bwana? Hizi sheria wanazotuwekea bwana na nini? Unakwepa. Lakini hiyo sheria imewekwa, ukilipa kodi serikali itapata mapato, na kwa msingi hiyo nchi itaweza kupata fedha za kuendesha nchi, na wewe ndio utakayefaidi. Kwa hiyo wale watu mnaofikiri pengine sheria ni kitu kibaya, sheria ni kitu kizuri. Na hata ukiangalia hata kwenye usalama mfano, sheria zipo. Unasema fanya hivi, usifanye hivi. Lengo lako ni kwamba uweze kuishi kwa amani. Na upande mwingine ukiangalia pengine hata sheria zinawekwa Kwa sababu isingelikuwepo kungelikuwa na upotevu wa amani, amani isingelikuwepo. Na ndiyo maana huwa mimi nasema nikiangalia kwa mfano kama baadhi ya nchi za Ulaya wana sheria nyingi na wako strict, yani wako makini. Au kwa mfano unakuta sehemu fulani, unajua kama Ulaya sehemu nyingi unaweza ukakuta kwamba kuna kamera nyingi, kila kona unayoenda kuna kamera, kuna kamera, kiasi kwamba ukifanya kosa lote lazima watakufuata na watakupata. Kumbe lengo kimsingi ni kuwakinga au kuwafanya wale wanaotaka kufanya uhalifu warudi nyuma. Lakini tungeziona kwamba hizo kamera ni kitu kizuri, au ile sheria kwamba tutende mema tusimtendee mwingine vibaya, tukawa chanya na hizo sheria zikaandikwa moyoni mwetu, maana yake hata kamera zingeweza kuondoka. Kwa hiyo ni hilo ambayo imesema kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuwashirikisha ni hiki Mwenyezi Mungu anavyomwamuru Musa waambie makutano kwamba hizo sheria zake wazishike na wawafundishe, wazishike wao wenyewe, wafundishe watoto wao na watoto wa watoto wao, manake wajukuu. Nimeipenda sana hii, nimeipenda sana kurithishana mila zilizo nzuri. Kwenye ile liturujia ya watu wanapofunga ndoa huwa kuna maneno padre anawauliza wale wanaofunga ndoa kwamba wapendane ni wazi, lakini kuna maneno anayoendelea kusema kwenye sala fulani, anasema kwamba au watoto washike hiyo imani, lakini na nyie wazazi mwarithishe mila zilizo njema za wazee wenu. Zamani nakumbuka mimi nikiwa mdogo, tulipokuwa na bibi yetu mmoja ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu sasa, pamoja na mama mkubwa. Wakati wa likizo, mimi na dada yangu tulikuwa shule ya msingi, tulikuwa tunasubiri kwa hamu tukifunga shule twende kuwasalimia. Na ni kwa sababu moja. Kwanza kule bibi alikuwa anatupa chakula kizuri, unajua mjukuu kwa bibi maisha yanakuwa safi. Lakini na mama mkubwa alitupenda sana. Lakini kati ya mama mkubwa na bibi, vitu ambavyo vilikuwa vile ambavyo wote wanavifanya tulivyokuwa tunavipenda ni zile hadithi walizokuwa wanatusimulia. Ikifika jioni umemaliza kula, anaanza kusimulia hadithi, labda sijui sungura akafanya nini, zile hadithi mnyama huyu alifanya moja mbili tatu. Lakini hizo hadithi walizokuwa wanatupatia, ulikuwa unakuta mwisho wa mwisho kuna fundisho la aina fulani. Sasa sisi fundisho of course bibi au mama mkubwa angeweza kukuambia, lakini zaidi ya fundisho, kwa umri wetu uliokuwa mdogo, ulikuwa unaona ile hadithi inavyokusisimua. Sijui sungura wakafanya mkutano na wanyama, wakaamua kwamba labda wachimbe kisima. Sungura akakataa kuchimba kisima. Sungura akawa mjanja, akawa anakuja kuchukua maji bila wanyama wengine kuwepo. Basi unaona yani mpaka unajisikia raha kweli. Na kweli hivyo vitu na sisi tukawa tunawaambia wazee wetu na kadhalika. Sasa miaka ya nyuma ilikuwa ni rahisi vitu vya namna hiyo kufundisha maadili mfano kwa watoto ilikuwa rahisi kwa sababu wazazi walikuwa wanakaa na watoto wao. Wazazi walikuwa wanawafundisha watoto wao, wajukuu zao na kadhalika. Muda ulikuwepo. Hapakuwepo na vitu vingi vya kuwafanya watoto watawanyike au wazazi watawanyike. Nasema haya kwa sababu ya huu mstari. Wafundishe watoto wako, watoto wa watoto wako, unaona wajukuu. Siku hizi kuwafundisha watoto mila zilizo njema ni shughuli kweli, kwa sababu wazazi wako busy na kazi, kutafuta maisha, kutafuta fedha. Watoto wenyewe wengine si wako shuleni au wako wanacheza kule, au wazazi wanachokiangalia kwamba na wewe mtoto umetoka shule nenda tuition. Kwa hiyo kule kukaa na watoto wazazi kumeenda kunapungua. Na hata wanapokuwa nyumbani, kwa mfano wazazi walipokuwa, sisi tunakuwa na watoto, mfano usiku tunasimuliwa hizo hadithi. Sasa hivi nani akusimulia hizo hadithi? Kwanza wazijui wazazi wa siku hizi. Hata kama wanazijua, jioni hiyo ndio nakuta mtu yuko kwenye mtandao, Anaangalia kwenye simu yake mambo haya na haya. Mama amekaa hapo sebuleni na baba na watoto, kila mtu yuko kwenye ulimwengu wake, kila mtu anawasiliana na watu wengine ambao hawako hapa. Kwa hiyo wako wamekaa pamoja kimwili, lakini kiakili na kimoyo wako mbali. Sasa tunawarithisha mila gani zilizo njema watoto wetu na watoto wa watoto wetu? Ni kwa kiasi gani tunalifanya hilo? Na ni kitu cha kusikitisha, kwa sababu matokeo yake yanazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo tuliangalie hili na tuwe makini nalo. Lakini sasa nakuja sasa kwenye dini sasa. Hapo ndio sasa mambo kama tusipokuwa makini yataharibika zaidi. Huyu Mungu anapomwambia Musa, haya yalikuwa ni mambo ya kidini kwamba yashike. Nimetoka kwenye mambo ya kawaida ya kimaisha, sasa naingia kwenye mambo ya kidini. Nikuulize kwa mfano, wewe ni mzazi, kama una mtoto au mjukuu wako, au wewe ni mtoto ndio unasikiliza haya, kijana labda miaka fulani hivi, ni kwa kiasi gani wazazi wako wamekurithisha dini? Okay, labda umebatizwa. Ni kwa kiasi gani ulipokuwa mtoto, kwa mfano, wazazi wako walikuwa na kusukuma uende kanisani? Au hata sasa hivi kuna watoto unakuta mzazi yupo ni Mkristo mzuri, lakini watoto wake kama ni Jumapili mfano kwenda kusali, wapo wanacheza na baba au mama wanaenda kanisani, wanarudi wanawakuta. Nakumbuka mzee wetu, baba yetu alikuwa mkali kuhusu kusali. Hatuwezi tukamlaumu kwa hilo. Yeye Jumapili nakumbuka alipokuwa tunaenda kusali Kigangoni mfano, au padre amekuja, alikuwa na funguo zake. Kwa nakwambia naomba nyote mtoke nje, muda sasa hivi padre anakaribia kuja, twende kusali. Kumbe wewe hata kama hutaki kwenda kusali itabidi utoke nje, labda uende ushinde mitaani. Lakini alafu kwanza utaanzia wapi kwanza unakataa kwenda kusali? Lakini siku hizi unakuta mtu anaishi na mtoto wake au na mjukuu. Huyu mtoto wangu bwana nimemwambia hataki kwenda kusali. Sasa kweli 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 ni hivyo kweli. Lakini hata sisi wazazi tuoneshe mfano haya mambo ya kidini, hata watoto waone tunayafanya. Nitoe mfano, kwa mfano kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwa mfano wanaume wengi hawaji. Sasa unategemea watoto wako ndio waige wenyewe, waige mfano mzuri wa kwenda wakati wewe hauendi. Kwanza wewe mwenyewe kama hauendi, utaona hata aibu, hata msukumo ule hautakuwa nao wa kumwambia mtoto wako nenda kusali kwenye jumuiya au kanisani. Lakini ninyi wazazi na walezi mnawarithisha nini watoto wenu? Mmekomaa sana kwa mambo ya kidunia, elimu, sio matuition, kama nilivyokwisha kusema, fedha mnatafuta, mambo ya dini mmeyaweka pembeni. Ni kwa mfano kwenye kanisa letu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hapa Tabora tuna Sunday School, ile mafundisho ya dini ya Jumapili. Kuna wazazi ambao unakuta anakuja na mtoto wake anasali naye, hataka apate mafundisho, anarudi naye. Eti Jumapili ni siku ya kupumzika. Ila baadaye mtoto huyu anaenda tuition. Mtupe ushirikiano, mkitupa ushirikiano wazazi, alafu tukafanya kazi kwa pamoja, watoto tutawapa katekesi, watoto tutawafundisha neno la Mungu na watamjua Mwenyezi Mungu, na hiyo itawapeleka mpaka maisha yao yote. Na hii ndio amri Mwenyezi Mungu anampatia Musa kwamba aifanye na wafundishe wale wana wa Israeli. Wimbo wa katikati ninaupenda sana ni Zaburi ya 18 aya ya kwanza mpaka ya tatu, mstari wa 40, aya ya 46 na aya ya 50. Unasema hivi: wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu. Jabali maana yake Bwana ni mwamba wangu, na boma langu na mwokozi wangu. Boma langu, nyumba yangu, na wewe ni mwokozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia. Sikia ilivyo nzuri. Alafu kiitikio ambacho ni mstari wa kwanza unasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Unaona, huyu mzaburi anarudi kule kule maelekezo ya Mungu aliyokuwa anamwambia Musa kwamba wampende wamche Bwana. Ndio maana kitu kinasema wewe Bwana, tena kama anamuona Mungu huyu Bwana wake, Ni nguvu zangu na ninakupenda sana. Mstari wa unaofuata wa pili, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu, nitamwita Bwana anayestahili kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maneno mazuri, ni kama ushairi fulani. Bwana nitamwita, ambaye ndiye anastahili kuinuliwa, anastahili kusifiwa. Na huyu Bwana ataniokoa na adui zangu hata kama wanakuja kunidhuru. Lakini mstari wa tatu na wenyewe ni mzuri. Bwana ndiye aliye hai, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanya fadhili masia wake. Bwana ndiye aliye hai. Bwana wetu Mungu aliye hai, atukuzwe yeye anayetupatia wokovu. Oh, Mungu ni mkubwa. Zaburi hii na yenyewe inatafakarisha, ni nzuri. Sasa hebu tuone somo la Injili. Somo la Injili ni nzuri sana, linatoka Injili ya Marko sura ya 12 aya 28 mpaka 34. Nisome hilo somo. Wakati ule mmojawapo waandishi alifika akawasikia Masadukayo wakisemezana na Yesu, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Huyo mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, somo hili tulilosikia lina mahusiano makubwa kabisa, au uhusiano mkubwa na somo la kwanza juu ya kumpenda Mungu na jirani zetu. Na hapa Yesu mnaona anasisitizia kwamba sisi kama Wakristo tuwapende jirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe. Akitaka kusema kwamba amri hizi zote zinaenda pamoja, kumpenda Mungu halafu na kumpenda jirani yako zinaenda pamoja, kwa sababu huwezi ukasema nampenda Mwenyezi Mungu halafu ukamchukia ndugu yako, inakuwa ni kama unajichanganya. Kama kweli unasema mimi nampenda Mungu, basi umpende na jirani yako. Hivi vitu haviwezi viwili vikatenganishwa. Lakini pengine swala ambalo linaweza kuja haraka kwamba kwa nini huyu bwana huyu mmojawapo waandishi aliyefika kwa Yesu ameuliza swali kwamba katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza, labda ya kwanza kwa umuhimu. Pengine tupate picha kidogo, alafu ndio tuje tuendelee. Unajua, walimu wa Israeli hasa wale marabai wanaitwa, walikuwa ni watu wenye akili, walitumia muda mwingi wanasoma maandiko matakatifu, sheria na kadhalika. Yaani tuseme walikuwa ni maprofesa wale watu. Sasa kwenye maandiko yao ya sheria kulikuwa na sheria 613. Ni nyingi sana. Halafu hizo sheria 613 zilikuwa zimegawanyika katika makundi mawili. Sheria 365 ambazo ni kama siku za mwaka zilikuwa ni sheria ambazo zinafundisha vitu ambavyo haupaswi kuvifanya. Usifanye hiki, usifanye hiki. Hizo ni sheria mia tatu 65. Kwa hizo sheria zilikuwa ni kama hasi. Mfano, kama mtu akikwambia upasi kuiba, upasi kumtukana mwenzako, unaona hizo sheria ni kama hasi hivi. Lakini kulikuwa na sheria nyingine ambazo ziko chanya na zenyewe zilikuwa sheria 248. Kwa kuchukua sheria 248 ukajumlisha na sheria 365 unapata sheria 613. Na hizi sheria 248 zilikuwa zenyewe zinaongelea mambo ya kufanya, mambo yaliyochanya. Kwa mfano, mpende Bwana Mungu wako, tenda wema na kadhalika. Sasa hizi sheria zilikuwa ni nyingi, na kwa kweli mtu kuzishika ilikuwa ni shughuli. Na ilifika mahala wale walimu wa Kiyahudi, marabai wale, walifika mahala wakawa wanasemezana au kulikuwa na mjadala, ipi sheria kubwa na ipi sheria ni ndogo. Kwa hiyo wakawa na mawazo tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo sasa unaona, kwa kuwa na mjadala mkubwa na sheria hizi ni nyingi, basi waliona sasa tufanyeje? Kwa ndio katika mjadala hiyo walikuwa wamegawanyika wale Wayahudi, mpaka wakafika mahali wakasema kwamba hebu tuzipunguze, tufanye kama kasamira, angalau iwe sheria moja au mbili. Lakini sasa wakati mwingine neno la Mungu wakati ulikuwa nasema usiguse kitu chochote. Kuna simulizi moja kwamba rabai mmoja, mwalimu mmoja aliyeitwa Shamai alimpiga vibaya sana mwanafunzi wake, ambapo yule mwanafunzi alikuwa amemwomba kwamba mwalimu, hizo sheria tuzifanyie summary ziwe chache sana. Yule mwalimu alikasirika sana, akampiga vibaya sana. Sheria za Mungu zipunguze wewe au zifanyie summary, haiwezekani. Unaona, kwa vitu vya namna hiyo. Na kwa mfano kulikuwa na walimu wengine ambao walifundisha kwamba hizo zote ni muhimu, lakini wakafika mara wengine wakasema labda iliyo muhimu sana ni ya kupumzika siku ya Sabato, wengine ili waweze kumwabudu Mungu. Naona wengine wakawa wanasema kwamba labda iliyo kubwa sana ni kumpenda jirani yako, kwa mfano, kwamba hiyo ndiyo muhimu sana. Kwa mfano rabai mmoja alikuwa anaitwa Akiba, lakini kukawepo na mwalimu mwingine mashuhuri sana alikuwa anaitwa Hileli. Yeye alikuwa anasema kwamba amri kubwa unaweza ukasema ni hii kwamba usitende kitu kwa jirani yako ambacho wewe mwenyewe usingependa kutendewa na kadhalika na kadhalika. Sasa katika muktadha huo, pengine ndiyo maana na huyu mwandishi alienda kumuuliza Yesu kwamba katika amri zote ni ipi iliyo kuu. Sasa tusiende kwenye mjadala mkubwa, Yesu ameshamaliza kila kitu. Mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na kumpenda jirani yako. Na tukasema, si ndio maana tumesema kwamba vitu hivi huwezi ukavitenganisha, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Lakini tumalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu, upendo ni msingi wa sheria zote. Msingi wa sheria ya Mungu ni upendo, sio taratibu za kidini tu. Hii inatufundisha kwamba ibada na sadaka ni muhimu, lakini bila upendo hazina maana. Lakini kitu cha pili, uhusiano na Mungu na wengine. Tunapaswa kuwa na upendo wa kweli kwa Mungu na kuonesha upendo huo kwa vitendo kwa jirani zetu. Lakini vile vile kutuletea amani na umoja. Upendo kwa jirani unaleta umoja na amani katika jamii, na hivyo unatusaidia tuwe na mshikamano zaidi. Mtu angesema uhubiri juu ya upendo, pengine unaweza ukakosa hata maneno, kwa sababu ni kitu kikubwa kizuri, lakini vile vile kigumu kukiishi. Tunaweza tukasema kwa maneno, mpende Mungu, mpende jirani yako. Kuishi upendo sio kazi ndogo. Tuombeane, tupendane, tumpende Mungu, Mungu wetu, Mungu wa kweli, tupendane sisi kwa sisi, ndiyo sheria yote. Nikutakie neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 na nusu asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8 na nusu mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8 na nusu hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop, sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.